Mapigano ya fahali ni utamaduni ambao umekuwa maarufu magharibi mwa Kenya, yakitekelezwa kwa kiasi kikubwa na wakazi wa kaunti ya Kakamega, hasa katika maeneo bunge ya Shinyalu na Ikolomani, na hufanyika kwa sana katika uwanja wa Malinya ambapo maelfu ya watazamaji hukusanyika kushabikia. Fahali wote wanaotumika kwa mapambano huandaliwa vizuri na mapema huku wakipewa lishe bora. Mapigano haya yakifanyiwa mfululizo wa matambiko, mtu maalum akichaguliwa kukesha kwa malengo ya kuimba nyimbo za vita kwa fahali watakaopambana.
Na tambiko litafanywa ambalo linaitwa Usola. In English is a sort of a retaliatory ritual. Ng'ombe itachinjwa na itachinjwa kando na boma, na kutoka hapo hiyo ng'ombe itagawanywa sehemu mbili.
Usiku kabla ya pambano, fahali hao hupewa kinywaji rasmi cha Kiluhya kwa jina busaa, ambacho huaminika kuwafanya kuwa na fujo zaidi wanapoingia uwanjani, na pia kulishwa chakula rasmi cha mimea ya jadi ambacho kinaaminika kuwalinda. Fahali hawa wakitengewa mahali rasmi mbali na ng'ombe wengine. Siku ya pambano huanza rasmi na nyimbo za kivita za kitamaduni, huku mwenye fahali akiongoza kutoka kwa eneo iliyotengewa usiku huo na kuielekeza uwanjani kwa minajili ya mapambano, mashabiki wakifurika furifuri kwa ajili ya kushabikia.
Watu ni wengi na kila mtu ameacha shughuli yake kuja kujionea mwenyewe mchezo, na hiyo inatupea motisha ya kwamba kuna watu wana embrace unity through such a culture event.
Wewe ukiona uko na ndume wako mwenye wewe unaamini sana, na mimi niko na wangu, hata kama uko na pikipiki hiyo ni sawa, bora sio bibi.
Pambano hilo huchukua muda wa nusu saa au lisaa moja kabla ya kukamilika, huku fahali aliyeshindwa akitoka mbio kwenye pambano hilo na kupiga chochote anachokipata kwa njia, akiondokea mshindi. Mwenye fahali aliyeshinda pambano hilo akipokea mtaji wa pesa. Fredrick Wambua, Undugu TV.